Nashukuru leo Watanzania wote kwa kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa wanavyoniona. Nashukuru kwa misaada mbalimbali. Nashukuru pia kwa kuniwezesha, maana ile misaada nimefanyia kazi, nimejengea nyumba. Lakini changamoto iliyopo kwa sasa, nyumba bado haijawa kwa mtu yani mwenye makazi kuishi, bado kuna changamoto mbalimbali, bado kuna simenti chini bado hamna, madirisha wavu hamna, na milango imekosekana. Kwa hiyo baada ya hivyo, ila nashukuru sana kwa sababu nilikofikia ni pakubwa. Mungu awabariki Watanzania, wadau wote kwa kunichangia, kwa kuniona. Nashukuru sana. Pia namshukuru mkuu wa wilaya kwa kunipokea vizuri. Mungu ambariki sana na wote viongozi wa serikali na Mama Samia. Kama popote ulipo unanisikia, bado nahitaji msaada mkubwa kama alivyoongea mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nashukuru. Lakini bado kuna changamoto ndogo ndogo. Baada ya siku 4, siku 5 nahitajika nirudi hospitali. Muda mwingine changamoto inakuwa bado kwangu ni ngumu, kwa sababu pesa nayo ni kwangu imekuwa kidogo tatizo, kwa sababu nilikuwa nategemea nyumba kama Mungu atasaidia itaisha salama, labda nitapata 100 200 wapangaji wakiingia, lakini kwa sasa bado mtihani, kwa sababu vitu kama hivyo hamna, kama milango hamna, simenti chini hamna, na madirisha wavu pia hamna. Ndio changamoto ninazopitia kwa sasa. Ndio maana ikifika baada ya siku 4 siku 5 narudi hospitali, naenda kufanyiwa dressing, lakini kwa sasa inapita wiki, wiki mbili, nashindwa kupata hela tena ya kurudi tena hospitali. Kwa hiyo asanteni sana Watanzania wadau, kama mtaendelea kuguswa kunitumia kidogo riski ndogo ndogo, basi mtanitumia, mtanikumbuka. Lakini asanteni sana wote Watanzania, wadau wa serikali.
Kwa yoyote anayeweza kukusaidia anakupataje?
Kwa namba za simu ukitaka kunipata, kunisaidia, maana Watanzania najua hamtochoka.
Basi.
Namba za simu 0717 38 20 21. Jina Adamu Alifa.
Lakini alikuwa ananiambia amekuwa na changamoto kwenye eneo la malazi. Sasa kwenye eneo la malazi ndio ile ambayo nimesema Watanzania wamemsaidia, wamemjengea nyumba na imefikia kwenye hatua fulani ya linta pamoja na kuwezeka. Hatua iliyobakia ni finishing. Nayo pia amekuwa anaendelea kuomba Watanzania wamsaidie. Kwa hiyo la kwanza ambalo ninalotaka kusema ni kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya awamu ya 6 itaendelea kuguswa na changamoto na matatizo mbalimbali ambayo yanawagusa wananchi wetu wa Kilosa, lakini na Watanzania kwa ujumla. Tunaamini na tunafahamu kwamba changamoto hizi ni nyingi, mambo ni mengi, na kote tumekuwa tukiweka mkono ili kuhakikisha kwamba hatuwatelekezi wala kuwaacha wananchi wetu. Na hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tuguswe na shida za wananchi. Tumeshauriana kwa karibu zaidi. Tumesema jambo la kwanza sisi kama serikali ya mkoa lakini na serikali ya wilaya ya Kilosa, ambayo baada ya kupata maelekezo ya Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia kijana huyu kupata viungo bandia ambavyo vitamsaidia sasa kuweza kujiwezesha. Na tumefuatilia gharama za viungo bandia ni karibia milioni, tuseme karibia milioni 14 15. Mikono yote miwili pamoja na miguu pamoja na gharama za kwenda kufanya matibabu karibia milioni 15. Kwa hiyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itahakikisha kwamba kijana huyu anapatiwa viungo hivyo ili aweze kurudi kwa kiasi fulani kwenye kufanya shughuli zake za kujiwezesha na kujisaidia na harakati za maisha.